Kuna watu afya zao zimeharibika, lakini fedha wanayo. Ni kweli unamtumisha na jina kubwa, lakini nataka uniambie, je, maisha yako yamebadilika kwa kiwango gani? Unataka mtu akufungie, unataka mtu akuombee, unataka mtu akusomee neno. Wewe Mungu utamwona saa ngapi? Utamwona Mungu saa ngapi? Badilika, badilika ndugu yangu. Watu takatifu hamtaki, watu kuhusu habari ya kusoma neno hamtaki, kuhusu habari ya kufunga hamtaki. Ndugu yangu, usipojitesa wewe binafsi, nataka nikwambie hakuna mtu ambaye atakubali kuteseka kwa ajili yako. Hakuna mtu atakubali kuteseka kwa ajili yako. Amua wewe mwenyewe kujitesa. Tuko katika nyakati mbaya, nyakati ambazo unatakiwa umlingane Mungu kuliko nyakati zote. Unapoiona jambo linatokea katika maisha yako, unatakiwa wewe mwenyewe usimame. Tendeshe na hizi madhabahu. Usiabudu madhabahu ndugu yangu, mwabudu Mungu. Usiabudu pesa, mwabudu Mungu. Kuna watu leo pesa zao haziwasaidii. Kuna mtu ambaye ana uwezo wa kukuonea huruma kama wewe mwenyewe hujionee. Hakuna mtu ambaye anaweza kukuthamini kama wewe mwenyewe hujisamini. Maandiko anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu. Toa mwili wako, funga, omba, amka saa 8 za usiku, saa 10 za usiku, omba. Mwambie Mungu, kuniweka mimi hivi. Baba, ulisema kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Mbona sikuoni? Mbona sikuoni? Amua kusimama mwenyewe. Usimtegemee mtumishi wako mwenye jina. Usitegemee madhabahu. Usitegemee kanisa lako kwamba lina jina kubwa katika nchi ya Tanzania, katika nchi ya Kenya. Tegemee, muangalie Mungu. Hata ukija kwangu nikufanyie maombi, ndiye Mungu, ndiye Mungu. Mimi sina uwezo wa kukuponya, ila na uwezo wa kushirikiana na wewe tukaomba ili ile jambo liweze kuondoka. Lakini kiu yangu na shauku si kukuombea tu. Kwani Mungu sisi aliyetufanya tuwe mitume, si ndio huyo huyo anaweza kukufanya na wewe ukasimama ukaweza kuomba? Watu wanakata tamaa, watu wanarudi nyuma kwa ajili ya kuwategemea watumishi, alafu baadaye watumishi wanakuja wanawavunja moyo, wanawarudisha nyuma, moyo unavunjika, kila kitu kinaharibika. Ukimtegemea mtumishi, siku moja utakuja kukuta video anazini. Ukimtegemea mtumishi, kuna siku huduma yake itakufa, atarudi nyuma, atakuwa mlevi. Ila ukimtegemea Mungu, yeye ni yule jana, leo na hata milele. Tuseme nini basi zaidi ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Maandiko yanasema, je, ni kipi kitatutenga na upendo wa Mungu? Je, ni njaa? Je, ni ziki? Je, ni malaika kutoka mbinguni watatutenga na upendo wa Mungu? Paulo anasema la hasha, hakuna kitu kitakachotutenga na upendo wa Mungu, iwe ni ziki, iwe ni njaa, maana katika yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Mimi sijajua wewe unateseka na nini. Mimi sijajua wewe ulimwamini mtumishi gani wa Mungu, lakini ulipomwamini tatizo lako bado lipo. Nataka nikwambie katika masuala ya Mungu hatuigizi. Mimi niliyesimama hapa nilikuwa nina uwezo wa kufanya kazi nyingine yoyote, Lakini Mungu aliniambia ya kwamba nimekutia mafuta. Mimi sikutaka nije kuwa apostle, sikutaka. Mimi nilikuwa nataka nije kuwa mwigizaji mkubwa, nije kuwa mtangazaji mwenye jina. Lakini Mungu akaniambia huko siko. Justin, kuna watu wanateseka na magonjwa, kuna watu wamefungwa na vifungo, mizimu yao imeachilia magonjwa, madhabahu za ukoo zimeachilia umaskini, madhabahu za ukoo zimeachilia shida. Nataka usimame ujikane, uende ukawaombea hawa, maana wewe ni rungu langu, na katika wewe nitavunja, na katika wewe nitaharibu. Wewe ni silaha yangu ya vita ili kubomoa. Ndugu yangu, usiendelee kuteseka na huo ugonjwa, usiendelee kuhangaika na hayo matatizo. Njoo tuweze kuomba, lakini zaidi zaidi amua kuishi maisha ya utakatifu. Maisha ya utakatifu ndio ushindi kwetu sisi tuliyemwamini Yesu Kristo. Yesu alihimiza hilo jambo kwa msisitizo mkubwa, akasema, iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Hakuna kitu kinachoweza kukuokoa wewe hapo ulipo zaidi ya kujitoa mwanga na kukataa mambo ya kidunia na tamaa zake zote, ukaamua kustiki kwenye masuala ya Mungu, ukaamua kukaa ndani ya hilo pendo, ukaamua kuomba, kusoma Biblia na kufunga. Nataka nikukumbushe, atahitaji kuiokoa nafsi yake, maandiko yanasema ndiye atakayeiangamiza, na anayetaka kuiangamiza nafsi yake ndiye atakayeiokoa. Amua leo kujitoa kwa huyu Mungu. Amua leo kukaa katika utakatifu, maana ndicho kitu kitakachokusaidia sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na hakika yake ukauone mkono wa Mungu katika maisha yako. Mungu asiwahi kukupungukia. Neema ya Kristo na ijae kwa wingi ndani yako. Nuru ya Kristo na iangaze maisha yako. Ninakutamkia ushindi wa kufanikiwa. Ninakutamkia ushindi wa kuinuliwa. Ninakutamkia ushindi wa kutoka mahali hapo ulipo na kwenda katika viwango vingine ambavyo Mungu alikusudia. Mungu wa mbinguni afanye jambo jipya katika maisha yako. Mungu wa mbinguni akusaidie kuweza kujua mapenzi yake katika maisha yako. Shalom, shalom. Mungu wa mbinguni akubariki sana.